Ugeni kutoka kwa Bugatti Manara, na kwa taarifa ambazo mimi nimezipata ambazo sio rasmi ni kwamba yawezekana kutokana na maneno ya Samatta, Alikiba anafuatilia mkutano huu moja kwa moja, pamoja kwamba yupo kwenye shughuli za msiba kule, lakini amefuatilia Azam TV, ameona kwamba Samatta amezungumza maneno mengi sana ambayo kiukweli ameshindwa kuvumilia, kwa ameona mtume Bugatti ili sasa aweze na yeye kung'ang'ania kwenye eneo lake. Sasa kwa nafasi ya kipekee nikukaribishe Haji Manara.
Mimi ndo ninachoshangaa. Ngoja kwanza. Unajua mimi ndo ninachoshangaa. Bugatti siku zote amekuwa upande wangu.
Wa kwetu sisi. Leo tena kwenda kwa hali.
Unataka kuninyang'anya na watu. Yaani kuja hawajaja.
Labda Samatta nikwambie jambo moja. Bugatti anaweza kuwa yupo kwako kimwili, lakini sio kiroho. Kiroho yupo kwa Kiba na ndio ametumwa sasa. Msikilize Alikiba amemwagiza kitu gani. Karibu sana Bugatti.
Bwana uchochezi. Au nikae hapa?
Akae katikati. Mwacha kae kati.
Haya. Mbwana wanachomeka bwana.
Ndio tutakusikia hapa.
Ndugu yangu ananichomekea wa mwananchi. Jamani, habari za mchana, habari za siku. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, lakini niwashukuru na niwapongeze sana captain wetu Mbwana Ali pamoja na kikosi kizima cha timu ya taifa. Jana wametupeleka mbele na tunachohitaji ni sare kwenye mchezo wetu wa Algiers na inshallah tutapata. Tuendelee kuwa support shirikisho, tuendelee kusapotiana inapokuja issue ya timu ya taifa. Juzi niliandika mahali, ikija issue ya timu ya taifa no compromise. Hakuna compromise yote, ni wote tunabaki wa Tanzania, kwa sababu sisi hapa wote hakuna taifa lingine lolote tunaweza tukalikimbilia au tukajivunia nalo zaidi ya taifa letu zuri la Tanzania. Lakini la pili, niendelee kuwa support ndugu zangu Ali na Mbwana. Hiki wanachokifanya ni kwamba labda watu wanachukulia mazoea, lakini ukiusikiliza mradi huu hususan wa mwaka huu wa kusaidia watoto njiti, wa kusaidia vifaa vya hospitali ambavyo vitasaidia jamii yetu, ni jambo kubwa sana wanalifanya. Sio watu wote ambao wanatumia ushawishi wao, umaarufu wao na ustaa wao kufanya hiki wanachokifanya. Tuwa support. Hawana, yani hakuna income inayoingia direct, wala Mbwana wala Ali hawataki income yoyote kutoka yani ije kwao. Wao wanataka kurudisha kwa society. Hapa na Watanzania wote wanaotuangalia na waliopo majumbani, ndani ya familia zetu, kama sio yako basi jirani yako au rafiki yako, kuna athari kubwa sana inapatikana kwa hawa watoto njiti. Wengeweza kutumia ushawishi wao kujiongezea vipato vyao zaidi, lakini wanaona wagawane umaskini na Watanzania wenzao. Lakini unfortunately sioni kwamba tuna, mwaka jana tulifanya press kama mbili hivi, lakini tunamaliza press, unaangalia siku ya pili au unaangalia mitandaoni, unaona vinachukuliwa vipande vidogo ambavyo tunataka wenyewe tuviweke. Si wakatazi, hizo ni engo zenu wanahabari, lakini wakati mnafanya hayo, basi wapeni nafasi ya kulitangaza jambo hili jema kwa nchi, wapeni support, andikeni, tangazeni jambo hili. Huu mradi unamnufaisha mtoto wa Kitanzania, haumnufaishi familia ya Samatta wala familia ya Alikiba wala Ajulio. Inamnufaisha Mtanzania mwenzio, na wewe utakuwa umechangia, umecontribute kwenye mchango wa kumuokoa mtoto wa Kitanzania.
Ningeomba sana wanahabari wenzangu tutoe support, tuliandike vizuri, na imebaki kesho tu. Mimi bahati mbaya sijui kama na kesho Julio, maana wewe uko huko TFF na kesho pia sindi au naenda kesho?
Kesho unaenda.
Kesho naenda eh?
Kesho unaenda.
Haya. Ake nahamu kweli ya kuingia kwa Mkapa. Basi inshallah mimi ningewaomba kesho tujitokeze kwa wingi. Amenitambulisha hapa ndugu yangu Ali, kweli amepata udhuru. Unajua hawa wasanii hawa tofauti na sisi watu wa mpira. Hawa shekhe anataka mfano, kuna mtu kataka kufanya naye kolabo, yule mtu muda aliopatikana ndio huo huo, anataka kwenda production. Wana kazi sana. Yaani mimi ndio maana katika maisha yangu pamoja na kuoaoa sana sijawahi kuoa msanii na sitaoa. Kwa sababu hawana muda, hujui utampata saa ngapi, hujui atakupikia saa ngapi, hujui yani full time wao ni unaweza ukampigia mtu bwana tukutane saa, oh bwana niko production, niko location, maneno yao wenyewe ya kisinema sinema na kimziki. Location. Shekhe, location saa 7 mchana. Ali ko location size, lakini sasa utafanya nini? Ndio risk anapopata. Na ndio huu star ulomfanya leo wawe na kitu kinaitwa Samakiba Foundation. Kwa ningeomba muombea radhi mdogo wangu, lakini mimi sijawahi kuwa timu Kiba. Mimi timu yangu ni timu Samatta toka tumeanza.
Oyo.
Hiyo naliweka very kweli, nimemsemea Alikiba mdogo wangu, mtu wa Kariakoo mwenzangu, lakini mimi ni timu Samatta. Mimi ndio msemaji wa timu Samatta miaka yote toka tumeanza, na nitabaki hivyo mpaka ili tamasha life au nife mimi. Kwa hiyo kesho kocha Julio, kwanza hongera bwana, umetunusuru watu wa Kinondoni kutubakisia timu.
Naam bwana. Nashukuru.
Julio Alberto.
Pigeni makofi basi, mna roho mbaya tu hivyo.
Unajua watu hawataki kusema ukweli. Mtu mpe credit zake. Huyu jamaa huyu mtaandika sana, najua mtatangaza sana siku Mungu akimchukua.
Sana.
Mtaandika we mpaka mikono itavimba. Lakini huyu mwanamume kweli kweli. Yaani huyu ni vile tu ana ukolo fulani kwa mbali, lakini mimi huyu ningetamani kweli kufanya naye kazi. Sasa mimi napenda watu ambao wana spirit. Unajua wakati fulani mpira unahitaji spirit, hauhitaji tu ufundi uwe nao, lakini spirit. Hebu fikiri KMC alivyoichukua, kenda kainusuru, kawapiga kwa mapiga nyumbani na ugenini, sio mmeshinda zote eh?
Ndani. Tuliwapiga ya kwanza ya kumaliza ligi. Sasa kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili. Sisi tukawa wa kwanza. Ili tuanzie Mbeya tuje kumalizia huko.
Okay.
Ile wakatupiga 2-1.
Sasa hebu fikiri huyu mtu amefanya hivyo kwa clubs ngapi? Ametoa muda wake. Mimi Julio sijamjua leo, nyie wengi mmemjua. Mimi toka mdogo. Hawa ndio walikuwa wananichukua wananipeleka kuangalia mazoezi, anakuja nyumbani pale, anashuka bondeni, anakaa Kigogo, wananipeleka Jangwani. Toka mdogo ananijua. Toka mtoto. Na Julio na stori zangu nyingi za utotoni kuliko mtu yeyote. Nyingi. Ni mtu mpambanaji, ni mtu jasiri, ni mtu amewekeza maisha yake hiyo. Julio sijawahi kumuona anauza matofali, sijawahi kumuona anauza chokaa, sijawahi kumuona anauza machungwa. Yaani mpira toka mimi namjua, toka utoto wake mpaka sasa hivi. Julio kazaliwa 1962. Jina la Jamhuri limetokana na kuzaliwa siku ya Jamhuri ya nchi. 1962 9 Disemba. Kidume hichi kimsimuona na miaka 20 huyu. 60 nayo 61 sasa hivi. Tumzima huyo. Lakini maisha yake amejitolea kwa mpira. Samatta kumchukua unadhani kwa sababu gani? Sababu ni mtu wa mpira. Yaani ukisikia watu wa mpira ndo huyu sasa. Mtu ambaye amewekeza muda wake, nguvu yake, maisha yake. Wakati mwingine anatukanwa, wakati hata ajali. Yeye anachojali ni yeye ni mtu wa football. Coach, hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Samatta na tatizo la Alikiba anasema sana. Na kuomba bwana, hii mechi ya mwisho unajua alisema sana na afa na marefa nani kwanza? Maana ana mipango ule mtoto. Unaweza kasikia kesho penalti inatolewa huko kwenye 20 huko. Na kuomba
Alafu kuuliza sijui hata refa nani.
Bwana ile muhimu basi Samatta tunaenda kucheza mechi bila marefa kujua.
Hapo amekuwa ananivuruga kweli kwenye swala la marefa.
Maana na yeye anaweza katutia uhuni pale tukapigwa 5 pale.
Asitokee.
Alafu
Refa nani?
Refa nani kwanza? Tuambieni.
Refa Kapuni amewekwa Kapuni.
Kapuni kwa nini?
Kama Simba na Yanga refa
World Cup finali anatangazwa, itakuwa refa kesho. Mimi najua mipango ipo, lakini ngoja tutarekebisha. Cheze mpira halali tuwafunge, kwa sababu obvious tuwafunga. Hiyo ni kawaida, au sio bwana?
Atakuwa mzee wetu Osman Kazi.
Haya basi sawa, lakini sisi tunataka ni haki. Basi ndugu zangu, niwashukuru sana wanahabari, naomba tusapotiane kama nilivyosema mwanzo. Inshallah kesho tujae pale uwanjani tusupport, tangazeni. Mkitangaza watu watakuja, na bahati nzuri siku hizi Samatta wala sio na wasiwasi. Tushampata mganga wa kuzuia mvua. Haji tena yule mganga. Kwa hiyo kesho no mvua hata kidogo. Hamna uganga rahisi duniani kama kuzuia mvua. Hakuna. Unachukua kifuu unakifunika hivi, unachukua maji ya bahari unatia pale ndani, unasoma washamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha mpaka mwisho mara 7, mvua inyeshi. Kweli nakwambieni, hii nimekupeni leo, chukueni watoto. Asanteni.
Mwalimu.